Haleluya, Bwana Yesu na asifiwe. Unayemsikiliza ni mimi Mwalimu Lamson Imani, ninakuletea mkate wa siku ya leo, na mkate wetu tunaenda kuumega kitabu kile cha Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 5 hadi ule wa 8, na ujumbe wa mkate wetu unasema si kitu cha kushikamana nacho, si kitu cha kushikamana nacho. Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ambaye kwa asili ni Mungu, Yesu aliye kama Mungu, Yesu ambaye ni Mungu, Yesu alikuwa na wajibu wa kuutenda, alikuwa na kazi ambayo alipewa na Baba yake. Akaona ili aitimize ile kazi, ili atimize ule wajibu, ili afikie yale malengo, kuna vitu anapaswa kutoshikamana navyo. Vitu hivyo havikuwa vibaya, vitu hivyo haikuwa dhambi, vitu hivyo haikuwa anasa, bali ilikuwa ni wazifa aliyopewa na Baba yake kule mbinguni, alipokuwa amezungukwa na maserafi na makerubi wakisema, mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wako. Yesu alikuwa mbinguni. Kwa sababu ya wajibu akaamua aachane na baadhi ya vitu ili kuza kutimiza wajibu wake. Yesu aliacha wazifa aliyopewa na Baba kule mbinguni, akaona ile kuitwa ni Yesu mwana pekee wa Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akakiacha, akaja duniani, akauvaa mwili huu wa dhambi, mwili wa uovu akauvaa, na akaonekana ni mwanadamu kabisa. Akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, kazaliwa huko, kalelewa kwa fundi seremala, kakuwa huko. Walimdharau, walimnyanyasa, walimsema, lakini Yesu aliendelea kuwa mtii na mnyenyekevu. Alipovaa mwili wa nyama akawa ni mtii na mnyenyekevu. Kwa nini? Tanielewa mbeleni. Yesu alikubali kuwa mtumwa, yaani kule mbinguni alikuwa ni mfalme, lakini ile kwa sababu kuna jambo analihitaji, kuna kazi amepewa, akaona ufalume sio kitu cha kushikamana nacho. Kuitwa mwana wa pekee wa Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Alikubali kupigwa, alikubali kutii mauti, naam, ile mauti ya msalaba. Alitangaza msamaha akiwa kwenye msalaba. Ile kazi ya kuomba, ile kazi ya kuwakomboa wanadamu Ikaweza kufanikiwa pale msalabani. Haleluya, mpenzi wangu msikilizaji, Yesu alikuwa ana lengo. Yesu alikuwa ana kusudi. Yesu alikuwa amenia jambo. Yesu alikuwa ametumwa na Baba yake. Yesu alikubali kutumwa, lakini ili afikie hilo jambo ambalo alitumwa alifanye, kuna baadhi ya vitu aliona sio vya kushikamana navyo. Kuna baadhi ya wazifa aliyokuwa nao kama mfalme, mwana pekee wa Mungu, akaona hivyo vitu sio vya kushikamana navyo. Alikubali kubeba mwili wa nyama, alinyenyekea, alikuwa mtii, naam, hata mauti ya msalaba. Riantarabayakariakaporokoteta. Kuna mambo ambayo yako mbele yako, kuna wajibu ambao uko mbele yako, lakini ni muda mrefu, kitambo kirefu, miaka imeenda, unaona ugumu kuyatenda kwa sababu ya wazifa ulionao, kwa sababu ya cheo ulicho nacho, ya umri ulionao, ya jinsia ulionayo, taifa ulilonalo, jinsi ambavyo umetukuzwa, jinsi ambavyo unasifiwa, unaona hayo mambo ni manyonge, wezi yafanya, wezi yatenda kwa sababu ya wazifa ambao umeubeba. Umeshindwa kufanya biashara ndogo ndogo kwa sababu ya wazifa ambao umeubeba. Umeona kujishikamanisha na wazifa mkubwa, na digrii ulionayo, na PhD na masters ulionayo, umeona ni jambo la kujiambatanisha nalo, umeona ni jambo la kujishikamanisha nalo, lakini kwa sababu umeangalia jinsia yako, wazifa wako, umri wako, elimu yako, umeshindwa kutimiza makusudi ambayo yako mbele yako. Bwana na akusaidie. Umeangalia wazifa ulionao, umesema siwezi kufanya hiyo biashara. Unahangaika kila siku, unatafuta mtaji mkubwa kwa sababu ya wazifa ulionao, elimu ulionayo, jinsi ambavyo unafahamika mtaani imekuwa ni kifungo kwako. Lakini pale ambapo utaamua kuviacha hivyo vitu na kuona kwamba wazifa nilionao, wapenzi nilionao, wake nilionao, elimu nilionayo sio kitu cha kujishikamanisha nacho, hapo ndipo utaweza kutimiza wajibu ulionao, utaweza kuifikia ahadi ya Mungu mbele ya maisha yako. Lakini kwamba ukiacha kutimiza, ukiacha kuambatana na hivyo vitu, utafika kwenye hatima yako. Lakini wengine wamejiambatanisha na vitu vibaya, wengine wamejishikamanisha na ulevi na uzinzi, uasherati, wizi, rushwa na uchawi na uganga. Wameona kwamba hivyo ndivyo vitu vya kujishikamanisha navyo, na vimewazuia wasiishi maisha ya raha, vimewazuia wasifikie kwenye hatima yao. Mpenzi uliye naye, umeona ni mtu wa kujishikamanisha naye, amekutesa, amekuumiza. Majira yanaongea na wewe, umeanguka dhambini, umezini, umeiba, unaumia moyoni kwa sababu hujakubali kumwacha. Yesu alikubali kuacha utukufu, ufalme ambao alikuwa anakula, anakunywa, anastarehe, lakini baadaye aliuacha kwa sababu ya wajibu ambao ulikuwa mbele yake.
Mpenzi msikilizaji, kuna wajibu mkubwa mbele yako. Usiangalie umri wako ulionao, usiangalie jinsia yako, usiangalie cheo chako, usiangalie fedha ulionayo, usiangalie elimu ulionayo, usiangalie jamii na kuzunguka jinsi inavyokuona, usiangalie hayo mambo. Ona kwamba si mambo ya kujishikamanisha nayo, bali songa mbele kuelekea kwenye hatima yako, na Mungu atakuwa nawe. Jinyenyekeze, kuwa mtii, shuka chini ili upate yaliyo juu. Mungu na akubariki. Na huu ndio mkate wetu wa siku ya leo. Ni mimi Mwalimu Lamson Imani. Ubarikiwe na Bwana. Na ungependa kupokea hii mikate kila leo, nitumie neno mkate kwenye namba 0753977217. Mungu na akubariki. Shalom.